Majina anaitwa Mrisho Hassan Shime, mwenyekiti wa maafisa usafirishaji mkoa wa Tabora. Ila kwa sasa kuna matukio mbalimbali ambayo tunaendelea nayo ndani ya manispaa ya Tabora mjini, ambapo tumekubaliana wote kwa pamoja, na hii sio swala la Tabora mjini tu, hili swala ni la mkoa mzima wa Tabora. Ila kwa sasa tupo ndani ya manispaa ya Tabora mjini, tuna operation ya pikipiki ambazo hazina plate number, wanaweka plate number za kuchora, wanaweka plate number ambavyo ni vidogo sana, ambavyo havihitajiki kwenye vyombo hivi vya usafirishaji. Kwa hiyo operation hizi zinaendelea mpaka dakika hii, na mpaka dakika hii tumeshakamata pikipiki takribani 50 aidha zaidi ya 50 zipo pale, tumeshapeleka kituoni. Lakini changamoto tunakutana nazo ni baada ya sisi kuona wimbi la wizi wa pikipiki hapa manispaa Tabora mjini limekuwa kubwa. Ndani ya mwezi mmoja unakuta mmeibiwa pikipiki takribani 10 hadi zaidi ya 12. Sasa tukaona hili jambo haliwezekani, zinaibiwa zinaenda wapi? Kumbe pikipiki baadhi zinaibiwa zinakuwa ziko humu humu ndani ya manispaa Tabora mjini. Na watu wengine wanaiba pikipiki nje ya manispaa, nje ya Tabora, ndani ya mikoa mingine wanazileta kwetu na kubadilisha hizi plate number. Tukaona sasa hili jambo haliwezekani. Na mpaka dakika hii kuna pikipiki ambazo zimeshabainika na zinaendelea, tumeachia jeshi la polisi zinaendelea nao. Baada ya kujiridhisha wenyewe najua watawafikisha mahakamani. Na sisi kama viongozi, hilo ni jambo ambalo la kwetu tutaendelea sisi kulifuatilia. Hao wamebainika, wamefikishwa mahakamani na hatua zimechukuliwa, ili sisi tusiendelee kupoteza pikipiki. Mfano mdogo ni kama hii plate number ambayo mnaona nimeishika hapa. Hii plate number mtu anaweza akakufanyia uhalifu kaifunga kwenye pikipiki yake, lakini akatoka tu kwako kama mita 10 akaingia kona, unakuta wako na dispisi usiku tumewakamata nazo. Anaifungua, anaibadilisha hii hii, nyuma imeandikwa tena tofauti, ambao ukikuta wewe uliikalili huku, ile ile pikipiki unaikuta pale kaibadilisha huku, huna uwezo wa kuweza kugundua ile pikipiki iliyonifanyia uhalifu ni hii hapa. Ila pikipiki ni hiyo hiyo, tumezibaini hizi. Ila zingine ziko nyingi, unakuta kama hii ameandika namba ambazo ni mbili tu, iko 35. Hakuna pikipiki ambayo ina usajili huu. Zote hizi tunabaini kwenye hii operation yetu. Lakini ipo huyu hapa unakuta kaongeza herufi chini, ambapo herufi huwa ni tatu tu, lakini herufi ukiziangalia ziko 4. Je, unaibaini vipi? Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tumetokea kubaini kama viongozi. Sasa nitoe wito ambao tunaendelea na operation kali, ambapo sasa hatutomkamata mtu ambaye ana plate namba hii tukamwacha tukachukua pikipiki. Tutamchukua na yeye kuhakikisha amefikishwa mahakamani. Ila vile vile operation inaendelea, sio plate namba tu. Kwa wale wanaokata exhaust na kufunga pikipiki zinapiga kelele mjini, tunakamata na tunapeleka kituoni, tunafungua zile exhaust, ila vile vile na yeye atachukuliwa hatua. Kuna watu wanafunga zile taa kubwa nyuma, ambao ukiwa unafuatana naye huwezi kuona mbele unapokwenda. Na yenyewe tuko na ndani hii operation ya kukamata hivyo vitu. Nitoe wito kwa wale wanaomiliki pikipiki. Wapo wanaomiliki pikipiki wamewapa vijana, wahakikishe pikipiki zifuate sheria na kanuni za usalama barabarani na sheria zetu za nchi. Ila vile vitu ambavyo wanavifanya vyenyewe vya kukiuka sheria, tutaendelea kuwatia nguvuni na kuchukua hatua kali zinavyostahiki. Tunachoendelea kukiomba sisi ni wananchi, hususani hasa wanatabora, kuhakikisha wanakuwa ni chachu ya ushauri ya hivi vitu kwa hawa vijana wetu wanaofanya kazi za usafirishaji, kwa sababu imekuwa ni kero kwenye jamii, ila wizi umekuwa umeshamiri. Tuwaombe wazazi wenye hawa vijana, kwa sababu wanaoiba ni vijana wetu, tuwasii na kuwaelekeza kwenye kipato chao cha shilingi 1000 moja hii wanaopata, kwa sababu ili zao letu, kwa sababu bodaboda ana uwezo wa kubeba abiria kuanzia 10, 20 hadi 30, 40 hadi 50 kwa siku. Kwa hiyo ana uwezo wa kupata kipato kisichopungua chini ya shilingi 30,000 kwa siku, ambayo 30,000 kwa siku ikiipiga kwa mwezi ni 900,000, ambayo kuna watumishi wengi hawana uwezo wa kumfikia huyu bodaboda kipato anachokipata kwa mwezi. Kwa hiyo warizike kwa hichi kipato chao, waachane na mambo ya uhalifu. Sisi kama viongozi tumeamua kuingia operation ya mchana kwa usiku kuhakikisha hivi vitu tunaviweka sawa. Kila ambaye anajua ana pikipiki afunge plate namba yake ili asipate usumbufu. Ila yule ambaye anaona plate number imedondoka imepotea, akachukua ile ripoti polisi. Plate number original ni shilingi 20,000 tu, akalipie anunue plate number original. Ila hizi plate number za kuchora, kwa sababu wanabadilisha herufi ili unashindwa kuijua. Pikipiki pale zipo ambaye akiambiwa lete kadi, Kadi ile iko tofauti na pikipiki yake. Kwa hiyo wana plate number zenyewe original, lakini kwa sababu ni wahalifu wanakuwa na plate number zingine. Hizi plate number zote za kuchora tutakamata. Kwa hiyo tuwaombe wale wanaomiliki pikipiki wahakikishe pikipiki zao zimefungwa plate number original yenyewe, na kama alipoteza aende kituo cha polisi, atapewa loss report, ataenda kulipia plate number shilingi 20,000 na atapewa risiti. Kwa hiyo hatutomvumilia yoyote ya kusema ana watu gani wa kuweza kumtetea kwa hili jambo ambalo tumeamua kushirikiana na serikali yetu tukufu ya mkoa wa Tabora.
Labda pengine ni mpaka sasa tangu operation mmekamata plate namba kiasi gani au ngapi?
Mpaka dakika hii tuna plate number ambazo tulipeleka polisi pale plate number 36 na hapa tuna plate number 23. Jumla kwa pikipiki ambayo plate number ni 59 mpaka dakika hii tushakamata, na tunaendelea hii operation kwa sasa ni endelevu. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunatoa takwimu siku hadi siku tunavyoendelea kufanya kazi.